Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Ashkuriwe na ahimidiwe Allah subhanahu wa ta'ala. Himidi zote anastahiki yeye Rabbul Izzati wal Jalal. Sala na salamu ziwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad, yeye na ahli zake na masahaba zake na wote ambao watakaofuatana na mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao watakaoshikamana na mwenendo wa Mtume Muhammad hadi kufa kwetu. Amin, amin, amin. Ndugu zangu wa Kiislamu, hii ni fursa kubwa ambayo tumeipata na ni kheri nyingine ambayo imejiongeza kwetu, hasa hasa kwa wakazi wa Buyenzi na pia vile vile wa sehemu nyingine, kwa sababu nao pia wana nafasi na wana ruhusa ya kuweza kufika katika kheri hii. Na tukiyakumbuka maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, twajawa na faraja na furaha iliyokuwa kubwa sana aliposema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhimus sakina, na hawatokusanyika watu katika moja katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, huku wakikumbushana na kusomeshana kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wakipeana mawaidha na wakisomeshana yale ambayo yanaambatana na dini yao, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawateremshia utulivu, isipokuwa utulivu utawateremkia, na huo utulivu ambao utakaowateremkia ni utulivu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ghashiyatuhumur rahma, na pia vile vile rehma za Allah subhanahu wa ta'ala zitajaa sehemu hiyo, watafunikwa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa haffatuhumul malaika, na malaika watawafunika watu hao ambao wamekusanyika katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, huku wakikumbushana maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tukiyakumbuka haya aliyoyazungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, nyoyo zetu zinajawa na faraja, nyoyo zetu zinajawa na furaha, kwa sababu tunajiona tupo katika kheri, tunajiona tupo katika picha iliyokuwa nzuri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawataka waja wake wawe kwayo. Ndugu zangu akina mama, leo ni siku ya kwanza tumeanza kikao hiki au muhadhara huu. Hatutokuwa na mengi sana ya kuzungumza, lakini siku zote unapoipata fursa ni vyema kuitumia, usisubiri kesho, au kama umeipata mchana usisubiri jioni, au kama umeipata usiku usisubiri asubuhi. Kama alivyokuwa akisema Ibn Umar, akisema kuwa idha asbahta fala tantadhir almasaa wa idha amsayta fala tantadhir as-sabaha, pindi ambapo utakapofika asubuhi usisubiri jioni. Ukipata fursa ya kufanya jambo la kheri asubuhi usisubiri jioni, na ukipata fursa jioni basi usisubiri asubuhi, kwa sababu wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, nafsi ya mwanadamu haijui wakati wa mbele yake itakutana na nini, na wala haijui itafia wapi. Tunamwomba Allah tujalie mwisho uliokuwa mwema na mzuri.